Karibu tena kupitia Voice Kitaa TV, sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali. Asante kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe na umebonyeza alama ya kengele, lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako wa karibu zaidi, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia fursa kwako, unaweza kutangaza na sisi kupitia Voice Kitaa TV kwa bidhaa ambazo utakuwa nazo na itakuwa ni bei rahisi. Tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Voice Kitaa TV, na pale kuna email ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuwasiliana na sisi kwa urahisi zaidi. Wacha tuzitazame taarifa nyingine ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Hapa ndo update zote na ripoti zote ambazo tunakuwa tuna kuletewa. Sasa nimepenyezewa hii na imepitiwa na mhariri mkuu Frenki Makere, na hii ni kutokea visiwani Zanzibar, ambako makamu wa rais wa Zanzibar amekutana na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameunga mkono mfumo wa klabu maarufu ya mchezo wa soka, naizungumzia Yanga Sports klabu, kwa kuanzisha miradi ya kujitegemea katika azma ya kuweza kuondoshea na utegemezi wa klabu hiyo. Amesema tabia ya kutembeza ama kutegemea mtu binafsi mara zote huleta migogoro baina ya wanachama na viongozi na hatimaye wajibikaji au malengo ya klabu hukosekana na kuhakikisha huzuni kwa wanachama pamoja na wapenzi wa klabu hiyo. Lakini pia Balozi Seif Ali Iddi anasema kwamba kauli hiyo ameitoa akiwa ofisini kwake Vuga visiwani Zanzibar, wakati alipozungumza na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ambao ulikuwepo Zanzibar kushiriki kwenye uzinduzi wa shughuli ya wiki ya mwananchi ya kuweza kuchangia Yanga. Balozi Seif amesema kuwa pia klabu hiyo ina dhamira sahihi ya kuendeleza wachezaji wake katika azma njema ya kuweza kuimarisha ustawi wao yenye binafsi pamoja na serikali iko tayari kuweza kusaidia nguvu zake ili kuona malengo iliyojipangia yanaweza kufanikiwa vizuri ama yanaweza kufanikiwa kwa asilimia zote. Lakini pia amezungumza na uimarishaji wa wachezaji vijana kwenye klabu hiyo kongwe. Makamu wa pili huyo wa rais amemkumbusha pia uongozi huo wa klabu ya Yanga kuweza kuzingatia swala ambalo ni muhimu kwa taasisi yoyote ya michezo. Lakini mapema mwenyekiti wa klabu ya Dar Young Africans Dr. Mshindo Msolla alimweleza Balozi Seif kwamba uongozi mpya wa klabu hiyo umelenga kuyasimamia mambo matano makubwa yatakayosaidia kuipeleka klabu hiyo katika mafanikio makubwa. Dr. Msolla ametaja mambo hayo kuwa ni pamoja na kuleta umoja katika kuipeleka timu kwa wanachama, lakini pia kuimarisha miradi iliyopo klabuni na klabuni mengine na kuweza kubuni mingine mipya, uwajibikaji na utawala bora, pamoja na kuendeleza miradi iliyopo visiwani Zanzibar. Amesema katika mfumo huo mpya ambao wataanza kutumia ambao ukaanzishwa, mwanachama ama wanachama watakuwa na uwezo wa kujua mapato na matumizi ya klabu kupitia mtandao wa kisasa wa habari na mawasiliano utakaokwenda sambamba na kuongeza wanachama kutoka 17,000 hadi kufikia milioni 1 ambayo ndo malengo yao. Lakini pia mwenyekiti amesisitiza kwamba mpango maalumu ambao utaandaliwa katika matumizi sahihi ya nembo ya klabu ambapo tayari ulishatolewa tenda na kampuni itakayokuwa ikisaidiwa na haki ya kuuza jezi zenye rangi ya klabu, lakini kila jezi moja kutakuwa na asilimia ya klabu. Hizi ni taarifa ambazo tumepenyezewa kutokea visiwani Zanzibar kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga ambayo pia walienda kule kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wiki ya mwananchi na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo mipango ilivyo na mambo ambavyo yanakwenda, lakini pia tutashuhudia Yanga hii ambayo itakuwa na mipango mingi sana, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba inakuza miradi na kuweza kubuni vitu vingine vipya zaidi ili kuweza kuendelea kuisaidia klabu hiyo kuweza kujikwamua na kuzidi kuongeza mapato zaidi.
Nafahamu utakuwa na maoni kwenye hili, basi usisite yaandike, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupatiwa taarifa ama ujumbe kwa maana notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Lakini pia unaweza kutangaza na sisi kupitia Voice Kitaa TV kwa bidhaa zako ama chochote ambacho kinahitaji promotion, basi wasiliana na sisi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Voice Kitaa TV, na pale utakutana na email ambayo itakusaidia kuweza kufanya mawasiliano na sisi kiurahisi zaidi. Voice Kitaa TV, live digital.